Walengwa wa TASAF wamejitolea kutengeneza barabara yenye urefu wa mita 350 katika mtaa wa Shanwe manispaa ya Mpanda mkoani Katavi kutokana na mtaa huo kukosa barabara, hali iliyopelekea kuwakwamisha katika shughuli zao za kiuchumi. Baadhi ya wananchi wa mtaa huo wamesema awali hapakuwa na barabara yoyote, huku wakidai kutengenezwa kwa barabara hiyo kutaunganisha mitaa mbalimbali na kuleta chachu ya maendeleo.
Mtaa wa Shanwe ni mtaa mpana na barabara hii ni shukuru TASAF. TASAF kwa taratibu zake za TASAF ambao walengwa sasa imewasaidia sana. Wametengeneza barabara hii unayoiona hii hapa kwa mikono yao, kwa nguvu yao, wameitengeneza vizuri, lakini barabara hii inatusaidia kati ya mtaa wa Shanwe na mtaa wa Kigamboni.
Tumepata barabara hizi kwa sababu mwanzo barabara tulikuwa hatuna na tulikuwa tunapitia changamoto nyingi sana. Tulikuwa hata mtu ukitoka shambani unatumia barabara moja ambayo inaenda Bwawani huko Idara Maji. Kwa hiyo mpaka ufike kwenye barabara hiyo ndio uanze kupanda juu ufike nyumbani. Lakini baada ya kutoa hizi barabara tumekuwa watu tunajisikia amani.
Naye mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko, wakati akizindua barabara hiyo, amemtaka mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda kuunga mkono juhudi za walengwa hao kwa kuiboresha zaidi barabara hiyo.
Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kufanya kazi kubwa kwenye sekta zote. Tukija kwenye sekta ya barabara ambayo na nyie mmeonyesha mfano kwa kufanya kazi chini ya mpango huu wa TASAF, kufanya kazi kwa mikono yenu na kutengeneza barabara hii yenye urefu wa mita 350. Niwapongeze sana na kuwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Hii si kazi ndogo, kila jambo lina mahali pa kuanzia. Barabara hii mmeianzisha na tayari mkurugenzi ametuthibitishia hapa kwamba tayari imeshaandikishwa kwenye mfumo wa barabara ambazo zitahudumiwa kupitia fedha za serikali. Kwa hiyo barabara hii imeshaingizwa, nguvu zenu hazija kwenda bure, nguvu zenu hazijapotea. Kwa hiyo mkurugenzi, hakikisha barabara hii inaendelea kutazamwa kila wakati, iendelee kuwa nzuri hivi kama tulivyoiona na zaidi, na iendelee kutoa huduma kwa wananchi.
Kutoka manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, mimi ni Swaum Katambo.